Okay, as usual. So vitu vingi sana utavipata kupitia YouTube channel yako hii Gawaza Brain, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Aisee, nakuletea hapa leo hii jinsi ya kuandaa kitambaa kwa ajili ya kutengeneza batiki aina ya jiki. Aisee, batiki za aina ya jiki bwana zipo, kuna njia nyingi sana za kutengeneza. Kwa sababu ni kitu cha ubunifu. Kwa hiyo mwingine anaweza kutumia njia hii, mwingine akatumia njia hii. Sasa leo sisi tunafanya hivi. Unaona jamaa anachokifanya hapa? Tunataka tumwagie jiki hichi kitambaa alafu kije kuonekana kina madoa madoa fulani hivi. Nadhani hata t-shirt mbalimbali siku hizi wanatengeneza kutumia jiki. Wanachukua t-shirt wanazikunja kunja alafu wanachukua jiki wananyunyiza nyunyiza hivi kwa juu. Wanatengeneza. Kwa hiyo utakunja kitambaa chako staili kama hii hapa, alafu utachukua kopo lako ambalo lina jiki utanyunyiza kwa juu hivi. Kwa hiyo hapo unaweza ukanyunyiza jiki, ukanyunyiza rangi, ukanyunyiza na kitu kingine. Kwa hiyo unanyunyiza hivi, unanyunyiza hivi. Unanyunyiza hivi, unanyunyiza hivi. So kuna njia nyingi sana. Kuna njia nyingine ambayo utakuta mtu anakiweka tu kitambaa anakifumua chote kimekaa vizuri. Alafu anachukua jiki ana nyunyiza nyunyiza hivi kwa juu hivi. Chap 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 chap. Kwa kitambaa chake kitakapokuwa kinatoka, kinakuwa kinatoka kuna sehemu zimegusa yale maji ya jiki ndio yamepauka. Maana jiki ni sodium hypochlorite. Maana ni kitu ambacho kinatoa rangi ya kitu. Kwa mfano umechukua nguo nyeusi ukaitia jiki, ina ile rangi nyeusi automatically itatoka, itabaki rangi nyeupe sehemu ambayo maji ya jiki yaligusa pale. Na nyingine kitambaa hiki kinaweza akatumia akatia jiki na akatia na rangi. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, anakitandika, anachukua jiki anatia, baadaye anaenda akatia rangi, akatia, yani kila kitu anafanya hivi. Pia system hii ya jiki hata mwingine anaweza akatumia katika uwekaji wa rangi kwa kutumia njia kama hii hapa. Anachokifanya sasa, anatandika kitambaa chake kisha akachukua rangi akaisha na caustic na sodium hydroxide, akisha sodium hydrosulfate, akishazichanganya kwa pamoja anatia na rangi, rangi anaweka kwenye kikopo ambacho kwenye kikopo kile mbele anatoboa tobo matobo madogo madogo, alafu kuona yabinya ile, akiyabinya maji yale yanatoka yenye rangi yanagusa kwenye kile kitambaa tu. Kwa hiyo amesimama au amekaa, lakini kitambaa kipo kwa chini, kwa hiyo kinawezekana kikagusa rangi ikagusa sehemu nyingi, kwa hiyo kitambaa chake kinakuwa kina madoa madoa. Kwa hiyo ni njia nzuri sana ya kutengeneza jiki kwa staili hii, kutengeneza batiki kwa staili hii ya jiki au kwa staili ya kunyunyiza, wengine wanaita nyunyiza, mnyunyizo. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Leo hii nimekuandalia hii hapa. Ikiwa umeipenda unaweza uka comment, ukaishare hapo, uka like na vingine vingi. Sasa haya mambo yote yanapatikana katika kitabu changu. Kitabu changu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Nimeonyesha vipimo vya sabuni za mbalimbali za maji, za unga, za vipande, za magladi, hand wash, hair shampoo, disinfectant, sabuni ya chooni, jinsi ya kusindika vyakula mbalimbali, jinsi ya kutengeneza chaki, yote kwenye kitabu hiki kipo. Gharama ya kitabu soft copy kwa gharama ya 7,000 tu. Kwa hiyo unaweza kukinunua hichi kitabu ukatumia kwa njia ya email account au WhatsApp account yako soon as possible, baada tu ya kulipa gharama yako. As long as utakuwa umelipia, basi lazima ununue hichi kitabu. Na kwa wale ambao wameshanunua hichi kitabu, nadhani ni mashahidi kwa wao, wanaweza kuwa wakilisho kubwa sana kwangu. Ndani ya hichi kitabu utapata masomo yasiyopungua 16 ambayo yanadili na ujasiriamali wa vitu mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza kuna kitabu kipya ambacho kitakuwa kinatoka kinaitwa Mwongozo au Zawadi kwa Wajasiriamali. Kwa hiyo title sijajua hapo, inaweza kama Mwongozo au Zawadi kwa Wajasiriamali, nayo kitakuwa kizuri sana. Ndani ya kile kitabu tumeandaa vitu vikubwa ambavyo kinaweza kuwasaidia mjasiriamali akafungua mpaka kiwanda. So big up sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa wale ambao wanataka kujoin katika group la WhatsApp, ni rahisi sana sana. Cha kufanya wachukue namba zangu hapo kisha atanipigia. Group letu la WhatsApp ili hapa ambao wengi sana wanaingia humu, wanatangaza biashara zao, wanaonyesha jinsi gani walivyo hustle katika maisha mbalimbali, walivyopitia changamoto mbalimbali mpaka kuchomoza, wengine kipi kiliwasukuma kuingia katika ujasiriamali. Katika group hili yote hayo utayapata. Tuna join kwa gharama nafuu kabisa kupitia hili group, na kuna siku maalum ambayo tunakuwa naingia mwenyewe mzee mzima natoa darasa ya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni njia sahihi kabisa. Lipo lingine ambalo linaitwa Elimika ambalo linafanya vitu kwa period of time, linaandaga labda wiki moja na waunganisha watu mule, kisha tunafanya vitu vikubwa sana. I say Mohamed Gawaza, see you at the top. Thank you.